Kuwa na mtoto wangu alikuja akanieleza kwamba anaitwa Irene Angela, ya kwamba kuna program inaendelea kwa county government offices ya kupeleka watoto Finland.
Anaitwa nani?
Akaniambia kwamba
Kaunti gani?
County Government of Uasin Gishu. Akaniambia kwamba kuna program yenye inaendelea. Kwa hivyo sasa mimi mwenyewe niliweza kuchukua hatua kuweza kufanya inquiry about the program. Katika wakati huo nikaenda kwa ofisi za county, nikaweza kukuta KVDA Plaza 11th floor.
Ukapatana na nani?
Nikapatana na Mesha Krono.
Wacha kidogo. Endelea, ukapatana na?
Mesha Krono nikamuuliza kuhusu program na akaniambia program ni mzuri. So program ya kupeleka watoto Finland.
Alikwambia program ni ya nini?
So niliweza kumuuliza na akaniambia ni mzuri, na akaweza kuniambia kwamba interview itafanywa na itafanyiwa RVTTI. So aliweza kuniambia kulipa interview italipwa 9000. So niliweza kuendelea kufanya research.
Ulilipa hiyo pesa?
Niliweza kuja baadaye, niliweza kufanya research, nikakuja nikapatana na kulikuwa na hizo zenye hizo posters zenye zilikuwa adverts zenye zilikuwa zina advertise about the program. So dakika ya mwisho alirudi akanipigia simu akaniambia interview inaendelea na itafanyika, na akaniambia italipwa 9000. So I paid 9000.
Ulilipa wapi?
Nililipa Mesha Krono cash.
Kwa njia gani? Okay.
Yes.
Ningependa utazame hii uone kama ni hizo adverts ambayo unaelezea koti.
Yes, these are the adverts.
Yana, I'm referring the witness to PMFI 26. So baada ya kumpa hiyo 9000
Aliweza kuita mtoto katika interview ambayo iliweza kufanyika pale RVTTI. Mimi mwenyewe asubuhi mapema niliweza kuchukua mtoto nikampeleka mpaka RVTTI, kaenda akafanya interview. At the end of the day alirudi akakuja nyumbani akaniambia amekuwa successful.
endelea, alafu
After that alirudi akaambiwa ataitwa interview nyingine, the second one. Alienda akafanya hiyo interview tena, akarudi akaambiwa ako successful. So ilikuwa mwezi wa tatu, dakika mwisho turudi kapata Mesha karudi akaniambia ningojee barua kutoka kwa shule. Nirudi nikangoja barua ambayo iliweza kukuja. Mesha kaliweza kunipigia simu tarehe 26 mwezi wa 8 the year 2022.
mwaka Akakueleza vipi?
Akanieleza kwamba barua imekuja, so I am supposed to pay school fees.
Okay.
Lakini before that alikuwa ananiambia nilipe, lakini sikuweza kulipa kwa sababu I wanted to confirm it through the letter ambayo kwamba barua iliweza kukuja.
So ulipata acceptance letter ikiwa kwa jina ya ule mtoto wako.
Correct. Correct.
Ningependa utazame hii document uconfirm kama ni hiyo. Yana, I'm referring the witness to an acceptance letter. I kindly pray that the same be marked as PMFI 168. Ni hiyo barua?
That is the letter.
Okay.
Yes.
So baada ya kupokea hii acceptance letter,
The same same day nilienda kwa bank nikalipa 918,000
ulienda kwa banki gani?
KCB East.
Ulilipa kwa account gani?
Yes, maybe
Kama unakumbuka jina ya account ilikuwa ya.
ilikuwa Uasin Gishu Overseas Trust.
Okay.
Yes.
Ningependa utazame hii cash deposit slip ya KCB kama ni hiyo ulilipa nayo.
Correct, that is the one that I paid.
Okay. Umesema pesa ngapi?
918,000.
Okay. Unaweza Soma hii account number.
Yes, 2, 128522.
Unaona the deposit slip for KCB may be marked as payment by 169.
I paid to account number 1285922778.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe the first one I paid the same account, and the other one I paid on 4th of
Na kuuliza kuhusu hii ya 918,000.
ilikuwa tarehe 26, tarehe 26 mwezi wa 8, the year 2022.
Ililipiwa tarehe ngapi? Okay.
Which date again? 20?
Rudia.
I paid 918,000 on 26th of the year 2022 August.
On Unaona the same be marked as payment by 169. Baadaye kuna pesa ingine ulilipa?
Yes, baada ya hiyo, juu sababu kulingana na hiyo barua ilikuwa ina indicate ya kwamba watoto wataenda November, on 4th of October the year 2022 I also added 359,000 ambayo zote zilikuwa zinakuja is equals to 1,277,000.
Ulilipa bado kwa the same account?
Correct, yes.
Na bank ulitumia gani?
The same Eldoret East KCB branch.
Okay. I want you to look at this deposit slip for 359,000. Ni hiyo ambayo ulilipa?
Yes, that is the correct one.
Tarehe umesema tarehe ngapi?
Tarehe 4 October the year 2022.
Okay. You know the deposit slip for 4th of October 2022 may be marked as payment by 170. So baada ya kulipa hiyo pesa nini iliendelea? Endelea.
Baada ya kulipa hiyo pesa, tulianza kuambiwa kwamba tungoje. Kwamba tungoje kwa sababu kulikuwa kumetokea ile vita ya Ukraine. So tulikuwa naenda kwa hiyo ofisi tukiambiwa kwa Meshak pamoja kulikuwa na nani alikuwa katika, kulikuwa na mwajiri mwingine hapa county government offices alikuwa anaitwa Tony.
Nani alikuwa anakueleza mgoje?
Yes, yeye ndiye alikuwa hapo most of the time. So aliendelea kutuambia tungoje, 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 na nilikuwa tu patient. So baada ya mwaka kuisha, I remember December Meshak alituita Highlands Inn
Ukiwa na kina nani?
tukiwa na wale wanafunzi ambao wenye walikuwa wameitwa, haswa ni wale wanafunzi wenye walikuwa wameitwa, tulikuwa tumeitwa the same same school ambayo ilikuwa inaitwa Lorea Loja Campus.
So akawaita mkiwa wapi?
Tukiwa alituita Highlands Inn.
Alikuwa na nani?
Alikuwa yeye.
Okay.
Yes. Akituambia kwamba we must be patient kwa sababu the program is running out, is running smoothly. Yes.
Endelea.
So wakati tumengoja sana, kufika mwezi wa tatu hivi mwaka imeisha, ndio tukaanza kuwa suspicious na kukawa katika mitandao za kijamii, kukawa na ile mambo ya watu kulalamika. So tukaanza kutafutana kama wazazi kuweza kujua what is happening. Tuweza kukutana kama wazazi, na I was among of the people ambao aliweza kuchaguliwa na hao wazazi kuweza kutafuta dialogue between us and the county government of Uasin Gishu. Tuliweza kutafuta njia, tukajaribu mazungumzo, lakini ni kana kwamba hakukuwa kunatokea positive results. So ndio wakati likaakaa kidogo, mwishowe kitu karibu mwezi wa 8 hapo, I can remember our former governor Mr. Mandago, tuliweza kukutana naye
Mlikutana wapi?
Poor Place.
You met, you in plural or you alone?
Yes, me, And Mr. Jackson Mandago, our former governor.
So you met
Tukiwa several parents.
Wakati mlikutana nini iliendelea?
Tuliweza kufanya majadiliano kuanzia kitu saa 2, saa 12 jioni mpaka kitu kama saa 6, saa 7 usiku. Lakini Bwana Mandago, kulingana na vile alivyokuwa anasema, alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa governor wa Uasin Gishu, akati ameondoka, program ilikuwa ya county, kwa hivyo kila kitu ilikuwa inaendelea kulingana na vile aliwacha. Lakini ile kitu alirudi akatupromise, akatuambia kwamba tumpe 3 days, amerealize kesi yake tayari imekuwa forwarded to the DCI. Na hiyo 3 days akifaulu anaweza tulipa part of the amount. Yes.
Alafu
So kuanzia wakati huo ndio alikuja akashikwa, hiyo story ikaenda kanyamaza. Lakini before that tulikuwa tumekutana Social Hall West tukijaribu kutafuta suluhu. Junior yetu ilikuwa ni ya kwamba because ya kwamba hii kitu ime
so hiyo social hall mlikuwa mmekutana na nani na nani? Mlikuwa na nani?
Social Hall tulikuwa watu wote ambao walikuwa katika hiyo program ya Finland Canada program. Yes.
Na mkakutana na officials wa gani wa county?
Official kulikuwa na Governor Mandago, former Governor Mandago wakati huo alikuwa ashaondoka. Kulikuwa na former governor ambaye ni Chelilim. Kulikuwa na county commissioner. Kulikuwa na county attorney. Wote walikuwa katika huo mkutano.
Kwa hiyo mkutano mlielezwa vipi?
Tulikuwa tunajaribu kutafuta tu njia yenye tunaweza pata njia, lakini dakika ya mwisho mkutano iliisha, lakini dakika ya mwisho ni kana kwamba njia haikuweza kupatikana kamili.
Okay.
Yes.
So mliipata cancellation sasa ya ile mambo ya masomo?
Yes, my daughter na watoto wengine walianza kuandika email kwenda Finland. Na dakika ya mwisho mtoto wangu alirudi akareceive message ya kusema kwamba they have nothing to do with Uasin Gishu County concerning the money, but pathway studies zimekuwa cancelled.
Okay.
Yes.
Uliweza kuona sample ya ile email?
Yes, I saw it.
Hebu tazama kama ni hii ambayo ilitumwa.
Yes, that is the email.
I wish to mark an extract of the email for cancellation as PNFI 171. 171, Your Honor. Baada ya kukansoliwa na ukasema mtoto hakuweza kwenda, mliweza kurejeshewa pesa?
Sijaipewa hata shilingi moja.
Okay.
Yes.
Mshtakiwa pili, kuna mahali umewahi kukutana naye?
Mwenye tumekutana naye, mwenye tulideal naye katika hii issue sana ni Meshack Rono, ambaye ndio huyo. Wa pili alikuwa kwa ofisi lakini hatukuwa tuna deal naye sana. Bwana Jackson Mandago tumekutana naye mara mbili. Social Hall na Poor Place. Yes.
Your Honor, I do just the witness.
Bwana Omondi,
Yes, my brother.
habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Una confirm wewe ulikuwa hesitant kulipa kwa sababu ulikuwa unataka kujifahamisha vizuri na kuwa sure hii program ilikuwa inaendelea after lunch, correct? Hiyo ni
Correct, that is correct.
kwa hivyo ni ukweli nikisema kwamba wakati ulipoanza kulipa ulikuwa sure the program was indeed well founded na kuna watu walikuwa wanaenda.
Correct.
Correct. Umesema pia ulimlipa Bwana Meshack Rono 9000 ya interview. Confirm pia kwamba mtoto wako aliattend interviews mbili, kwa hivyo hauna issue na malipo ya interview.
Correct.
The interview was carried out well.
Correct. That is correct.
Thank you. Unaweza eleza mahakama
I can't remember.
You can't remember.
But najua uchaguzi uliweza kufanyika, I think ilikuwa mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Correct.
Kulingana na ushahidi wako ulilipa 26th of August. Confirm wakati huo already tulikuwa tumemaliza election and was change of government.
That is I can confirm.
So that hizi pesa zako zote in any event ulilipa wakati wa Governor Chelimo. Apart from the 9,000 ambayo umesema it was well expended na ikatumika.
Yes. Yes.
The rest ulilipa wakati wa administration ya Bwana Chelimo, correct?
That is correct.
Kwa hivyo hii meeting yako unasema ulifanya kwake, don't you find it interesting? Wewe unaenda kumdai mtu, unafuatilia pesa yako when he was not in charge.
I approached Mr. Mandago because he was a leader.
All right, but clearly you don't have any claim against him.
Yes.
Kwa sababu umesema pesa zako zote ulilipa after the election, correct?
I can't say so.
You can't.
Yes.
Okay. Is it true that you paid 918 on the 26th of August?
I can confirm that.
He was not a governor, correct?
That is correct.
You paid the balance in October.
Yes.
He was not a governor, correct?
Yes, correct.
Maybe niulize tena kwa njia nyingine.
Yes.
Leo uko kotini kwa sababu gani? Uko hapa kudai pesa ama kutestify kusudi Bwana Mandago na hawa washtakiwa wafungwe?
Niko
Nataka kujua lengo lako haswa kotini leo. What lengo lako ni
lengo langu katika kuingia katika hii programu haikuwa kufunga mtu.
No, koti leo, si program. Ukiwa hapo kama mshahidi, lengo lako unataka hawa washtakiwa wafungwe ama unatafuta pesa zako?
Yes. That is the upon the decision of the court.
No, wewe kwa ni kusudi lako, your wish, what is your wish?
No, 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 no.
Do you want your money back or your wish is that they be convicted?
I think this is not the right platform to kudai your pesa.
So what is your aim?
It's upon the court. That I can, no, I can't say.
What is your wish? You don't have wish. Any wishes.
I don't have which.
Na county government, unajua it's a going concern, continuation.
It's a continuation. Correct.
So claim yako ni generally against county government, correct?
It is not general about the county government because one thing, can you remember this program? Kuna mahali penye inasema kwamba kuna mahali ukiangalia katika maandishi popote inasema kwamba ilikuwa funded na county government of Uasin Gishu, but now pesa nilipa kwa trust fund. How?
In fact, I was coming to that part ya trust fund.
Yes.
Una confirm hakuna pesa ulilipa kwa account ya Meshack Rombo. Account yake, correct? Kwa account yake kuna pesa ulilipa kwa account yake?
What is trust fund?
No.
He was among of the signatories to that account.
Sikia tena swali. Sikia swali.
Yes.
Kuna pesa ulilipa kwa personal account ya Meshack Rombo?
Sijui personal account zake.
Sema tu la ama hapana, usikuwe mjeuri.
Sio mjeuri.
Simple question.
That is the real of the matter. Sijui personal account zake.
Did you pay? Did you pay in any is a personal account? Did you pay any?
Account that I paid money, he was among of the signatories.
Ngoja nikwambie sasa, utajibu yes or no. Ndio tusisumbuane, okay?
Sitajibu hivyo bwana wakili.
Haya, koti itakudirect.
Asante.
Yes, you should answer yes.
Utajibu sasa yes or no.
Did you pay the accounts you are paying your money? Were they the first account personal account?
So going forward, utanijibu yes or no, correct?
Yes.
Did you pay any of your money directly to personal account of Meshack Rombo? Yes or no?
I think it is yes.
So your answer is yes, you pay directly to account of Meshack Rombo.
Yes.
I'm coming closer now to you. To the documents you have.
Yes.
MFI?
Hii ni documents ambazo umezitoa na nataka kukuonyesha hii document.
Yes. MFI what?
Yarna MFI 17 17.
169 and 170.
Somea koti mahali jina ya Meshack Rombo iko hapo. Na kama hakuna nitakurudisha, nitarudi kwa ile swali yangu kama ulilipa pesa zozote kwa Meshack Rombo.
I paid money to Uasin Gishu Overseas Education Trust.
Angalia the next MFI 171.
Which one can you show me?
169.
This one.
Yes, that one. Ulilipa wapi?
I paid to Uasin Gishu Overseas Education.
Haya.
Tarudi nyuma tena.
Yes.
Na tena swali ujue, nataka yes or no answer. Ukisimama hapo, kuna pesa zozote ulilipa directly kwa account ya Meshack Rono?
Yes.
Yes or no?
Hapo hakuna account imeandikwa Meshack Rono.
No, yes or no.
It is no. It is no.
So umedanganya mahakama ukisema ulilipa pesa kwa Meshack Rono, correct?
Sijadanganya.
Twende kwa mshtakiwa wa pili.
Yes.
Kuna pesa zozote ulilipa kwa akaunti yake? Yes or no?
Jackson Mandago ama
No, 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 no. Ule wa katikati yule.
no.
Na watatu.
No.
Wewe umewahi file any claim kwa small claim kudai pesa yako?
Yes. Yes.
Kusudi lako kufile hiyo kesi ilikuwa nini?
Kusudi langu ilikuwa niweze kurudishiwa pesa ambazo niliweza kulipa, ambayo nilipa 1,277,000, but I waived because ya kwamba I needed money to take my daughter back to school, ambaye nilifile 1 million.
Confirm yule mtu ulishtaki ni county government of Uasin Gishu.
Nilishtaki 9 parties.
Miongoni mwao county government of Uasin Gishu.
Miongoni mwao County Government of Uasin Gishu, yes.
Ulishtaki the sitting governor saizi?
Yes.
Unastaajabu kwa nini hayuko hapa na ni yeye ndio ulilipa wakati wake. Kwa nini hayuko hapa?
Hiyo inafikiria kwamba mwenye anaweza tujibu ni DCI ama ECC.
But it is interesting. Wewe wakati wako ukilipa, yeye ndiye alikuwa mamlaka, si ndio?
Yes.
So it is really interesting for you kwa nini hayuko hapo. So unashangaa kwa nini wa select watu wachache? Yet wakati wewe ulilipa there was a new administration, correct? Hata una
Yes, that is correct.
Shadrack Juma Omondi.
Correct my names.
Nitajaribu kuuliza maswali machache. Swali yangu ya kwanza, wakati kesi inaendelea hapa kotini against washtakiwa wako, kuna wakati yote umeketi kotini wakati kesi inaendelea?
Siku ya kwanza ambaye kesi ilianza, nafikiria kwamba nilikuwa ndani ya koti.
Ulikuwa ndani
Yes, siku ya kwanza.
na
This is the plea or the hearing?
hearing? The witness was present on
Your Honor, counsel is answering for the witness. Maybe he can get clear whether it was a hearing or plea.
he has already responded, eh?
He has not put that to the witness.
No, I do have evidence and I'll still provide. We can mark it.
Maybe you can provide.
We can mark it. I do not know for DMFI what number.
Affidavit.
Yeah?
Say what?
It is not a certified court affidavit.
No, we will produce certification, Your Honor, during our time. We will produce that certification.
It was taken by our team, Your Honor. We can still produce that. But at least the witness has confirmed that he was in court during the first hearing. The evidence that we have is that he was present on 26th of July.
Your Honor, the witness has not clarified whether it was during hearing or plea, and he has not even given a date. Counsel is testifying from the dock, Your Honor. Maybe
Ulikuwa kotini siku yoyote kesi ikiendelea?
I remember the first day, tulikuwa tumekuja several people from Eldoret. Na katika siku hiyo niliketi pale, nilikuja masaa kitu kama saa mwendo wa mchana mchana hivyo, nikakaa kidogo briefly, I can't remember.
Unaweza kumbuka tarehe? Oh.
Nikakuja nikakaa briefly na nikaenda nikarudi Eldoret.
Lakini umekuwa siku moja wakati kesi inaendelea.
I think it was the first day.
Oh. Asante. I do not intend to question you beyond there. Wewe ni mzaliwa wa Eldoret?
Nimekaa Eldoret 33 years.
How many years?
33 years.
Kwa hii karatasi nimesikia kwa ushahidi wako umesema kwamba ilisemekana kwamba county government ilikuwa inalipia pesa.
County government?
Umesema kwa ushahidi wako kulikuwa na pesa ambazo county government ilikuwa inalipia kwa masomo.
Yes.
Ndio ilikuwa ushahidi wako?
No.
Kulikuwa na scholarship?
Kulingana na maandishi yao, lakini kulingana na ukweli tulikuwa nalipa.
Nataka unisomee hapo kama kuna kitu yote imeandikwa scholarship. Si wewe unaweza kusoma hiyo?
I know. Yes, there is nothing.
There's nothing.
Yes.
Na umeconfirm kwa hii koti kwamba kabla hujalipa pesa mara ya kwanza ulienda KVDA
Yes.
na baadaye ukakuja kupata hizo advertisements.
Correct.
Lakini kwa advertisement, wakati ulienda KVDA ukapata Meshack, alikueleza kwamba kulikuwa na scholarship.
No.
Na hiyo notice wakati unasoma kuna pahali yote imesema kuna scholarship?
There is no scholarship.
There's no scholarship.
Yes.
How old is your daughter?
My daughter is born the year 2002.
2002.
Yes.
So kwa sasa ako na miaka ngapi?
Sahi kwa takriban ako na miaka 23.
23.
Yes.
Je, kuna reason kwa nini yeye sio yeye ndio yuko hapa akitestify?
Kuna reason kwa sababu ya yeye kutokuwa hapa kutestify siku ya leo, kutestify katika hii mahakama ni ya kuwa kwamba wakati alipoingia katika hii program alidefer school for another one year. So dakika ya mwisho wakati tulipoamua rudi shule tukaona kwamba tumemuumiza zaidi, na nikaona kwa kwamba this issue ni handled mimi mwenyewe, ambaye mimi mwenyewe ndio nilikuwa nimelipa pesa. Na ukimhitaji hata leo ako ndani ya hii mahakama, but she is not a witness.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kesi ambayo umefile ya small claims, eh?
Correct.
Mshtakiwa watatu umemshtaki, si ndio?
Correct, yes.
Nataka kurudi kwa siku ambazo zile matarehe ambazo ulilipa pesa.
Yes.
Pesa ya kwanza ulilipa tarehe ngapi?
Tarehe 26, the year 20, the year 26th August of the year 2022.
Na ya pili?
4th October of the year 2022.
Wakati ulilipa mara ya kwanza, wacha nikusaidie.
Yes. Yes.
Election Kenya ilifanyika tarehe 9 mwezi wa 8 2022.
Yes.
So wakati umelipa pesa, gavana alikuwa ni gavana wa sasa, si ndio?
Yes. Yes, correct.
Tarehe 26.
Yes.
What is the reason ambayo umempeleka yeye kotini kwa hiyo small claim?
Small claims court because yeye ndiye founder wa hii program.
Yeye ndio founder hii program.
Yes.
Lakini pesa ulilipa wakati kuna gavana mwingine
Correct.
na ukalipa Uasin Gishu Overseas Education Trust.
Correct.
Kwa nini ulichukua muda mrefu kabla hujalipa hiyo pesa?
I wanted tangible evidence kuonyesha kwamba the program is running. Yes. But I was not outside the timeline, time frame according to that letter.
Okay.
Yes.
Lakini interview ilifanyika mwezi gani?
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa 3.
Yes.
Na ikakuchukua miezi 5 kabla hujalipa pesa ama kabla kupata barua.
Yes. Yes.
Ni barua ulipata ndio ukalipia ama ni
Ni barua ndio nilipata ndio nikakuwa na thibitisho ya kuweza kwamba niweze kulipa. Yes.
unajua mambo ya pathway studies? Kwa hiyo barua kuna mambo ya pathway studies.
I know.
You know.
Yes.
Did your daughter do pathway studies?
No.
Aha.
Yes, big no.
Hakufanya.
Hakufanya.
Kwa nini hakufanya?
Kwa sababu hakuweza kuitwa, ambaye ni Meshack Rono ndiye alikuwa anaita wanafunzi waweze kuattend. Yes.
Okay. Wakati umeenda KVDA mara ya kwanza mwezi wa pili,
Yes.
ulikuwa unajua Meshack Rono?
Nilikuwa namjua mbeleni kidogo.
Eh?
Nilikuwa namjua mbeleni kidogo, lakini tu eh?
Ulikuwa unamjua mbeleni
Yes, nilikuwa namjua kidogo. Yes.
kidogo.
Yes, sio vile. Najua kujua mtu, najua hata wewe nimekuona on the street.
Aha. So hamkuwa mmeongea kabla ya
Naweza sema nakujua. Tulikuwa tunasalimianaga tukienda kwa ofisi, juu mimi ni am a permanent resident of Uasin Gishu County. Nikienda katika hizo ofisi tunasalimiana.
ulikuwa na namba yake ya simu?
Namba sikuwa naye, lakini nilipata wakati tulipoingia katika hiyo,
Ulichukua hii namba lini?
wakati ule first time wakati nilipomapproach.
Siku ya kwanza.
Yes.
Interview ni ya mwezi wa tatu.
Correct.
Unaweza kuwa unajua wakati msichana yako alikuwa successful.
Yes, I think it was after kitu 2 weeks.
Ilikuwa lini? 2 weeks.
Yes.
So tuseme bado ni mwezi wa tatu.
Correct.
Hizi pesa ambazo umesema umelipa Mesha 9,000, ulimlipa tarehe ngapi ama siku gani?
Nilimlipa before interview aitane.
Aha.
Yes.
So hiyo ni mwezi wa pili ama mwezi wa tatu?
Mwezi wa pili hapo.
Okay.
Yes.
Kuna mikutano miwili ambayo umesema umepatana na mshtakiwa watatu. Ya kwanza Poa Place.
Yes.
Hujatupa tarehe, lakini unasema ni mwezi wa 8 mwaka wa 2023.
I think si mwezi wa 8.
Sio mwezi wa 8.
Sio mwezi wa 8.
Ni mwezi gani?
I think mwezi wa 10.
Mwezi wa 10?
Kitu tarehe 17.
Mwezi wa 10 mwaka gani?
The year 2022.
2022.
Correct.
Hiyo ni baada ya election?
No. I can give you the correct date, I think so here.
Okay. Tupe tarehe, wacha nikupe tarehe niangalie.
I think naweza kumbuka ilikuwa kitu mwezi wa 10 tarehe 17. The year 2023.
2023.
Correct.
Tarehe ngapi?
Tarehe 17, the year 2023.
Mwezi wa 10.
Yes.
Je, unajua ni siku gani aliingia, alianza kesi kotini ama alishtakiwa?
I can't remember.
You can't remember.
Yes.
For your information, ameshtakiwa tarehe 17 mwezi wa 8 2023.
Yes. Bas, nimemiss the point hapo.
Manake umesema amekueleza kwamba amejua kwamba faili yake imeforwardiwa DCI, mpatie siku 3.
Yes.
So unaweza kuwa unajua hiyo tarehe kweli?
Do not rely on Raila. He can change 11
Ilikuwa, I think ilikuwa before,
sawa na hamna mahali pa kwenda.
I think it was before ashikwe.
Ilikuwa before ashikwe.
Yes.
So haiwezi kuwa mwezi wa 10.
I think mwezi wa 8 hapo.
Mwezi wa 8.
Yes.
Okay, wacha nikupe benefit of doubt, eh? Kwa hizi mikutano zote mlikuwa watu wangapi? Wacha niseme hii ya Power Place. Mlikuwa wazazi wangapi?
Tulikuwa wazazi wale walikuwa na represent wazazi wengine were about 10.
10.
Yes. But siku hiyo ya kwenda, wengine wao baada ya kusikia kwamba tunaenda kumeet our former governor, walikuja, we were about 17.
17.
Correct.
Unaweza kuwa unajua majina zao?
Some of them I know them.
Okay.
Yes.
Unaweza nipa majina?
Naweza kuambia mmoja.
Aha.
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Mesha, anaitwa Edward Kitek.
Aha.
Kuna mwingine anaitwa Sali.
Sali nani?
Hiyo jina ya pili inanichanganya kidogo.
Endelea tusema majina zile unakumbuka.
Kuna mwingine anaitwa Kemboi. Jina ya tatu ni Bala. Kuna mwingine anaitwa Kosgei. Kuna mwingine anaitwa Eunice.
Eunice jina yake ya pili?
Eunice Mwalomet.
Ma?
Mwalomet.
Aha. Aha.
I think some of them wengine walikuwa students. Yes.
Kwa hao watu ambao mlipatana nao pamoja na gavana wa zamani wa Uasin Gishu, je, unajua kama wengine wao ni washahidi kwa hii kesi?
Yeah. Yes. Yes.
Aha.
Yes.
Na je, unajua kama washatoa ushahidi wao ama bado?
Kuna wawili ama watatu najua tayari washatoa ushahidi wao.
Washatoa ushahidi wao.
Yes.
Wale washatoa ushahidi ni nani na nani?
Mwenye ashatoa ushahidi ni huyo Sali.
Aha.
Kuna mwingine hapo sijakutajia anaitwa Saina.
Saina nani?
Jina ya pili sishiki vizuri.
Saina.
Yes, Saina.
Ashatoa ushahidi.
Yes.
Je, ushai itwa ama umewahi enda, umewahi attend county assembly wakati kulikuwa na complaint?
Wakati wa proceedings, my daughter attended.
Yes. Your daughter attended.
Correct.
Kuhusu hii kesi ya Finland.
Yes.
Wewe hukuenda?
Ad hoc, ile ad hoc committee.
Yes.
Yes, my daughter attended.
Your daughter attended.
Yes.
Na mambo ya task force umewahi enda kutoa ushahidi?
Task force, no.
Ah.
Yes.
Okay.
But we met several times with Mr. Barorot.
Okay.
Yes.
Umewahi kuparticipate wakati wowote kwa mambo ya hii kesi? Kwa demonstrations Uasin Gishu?
Yes, I was. Yes.
Aha, mara ngapi?
Mara kadhaa.
Mara kadhaa.
Yes.
Okay. Hii barua ya msichana ambaye alipata ya cancellation, unaweza kuwa unajua ilikuwa ya tarehe ngapi?
Yes.
Manake nimeona hapa haina tarehe. I'm referring to KMFS 91
Haiwezi, naweza kosa kukumbuka.
171. Unaweza kosa kumbuka.
Yes.
Alipata kwa email yake?
Yes.
Lakini email huwa iko na tarehe. Kuna uwezekano kwamba tarehe ilipotelea wapi? Manake naona tu inaonyesha saa 3:16 PM na haina tarehe.
Siwezi, hiyo siwezi eleza.
Huwezi jua.
Yes.
Huwezi jua kwa nini
Yes.
haina tarehe. Wakati uligundua kwamba hii program ni fake, kuna wakati yote uliandika barua ili uweze kurudishiwa pesa? Uliandikia either trust ama county government?
Yes, kuna barua aliweza kuandika my daughter na kuna some letters wakati tulipokuwa tuna demonstrate tuliweza kuandikia county government of Uasin Gishu, haswa our current governor, na tukaicopy kwa county commissioner.
Aha.
Yes.
Hiyo barua yote uko naye hapa?
I think niko nayo.
Uliweza kupatia kupatiana.
Sijaipata, sikupatiana. Yes.
Umesema wewe ni mwanabiashara Eldoret, eh?
Correct.
Kwa miaka ngapi?
Sahii niko katika biashara tangu wakati nilipotoka shule takriban miaka 27.
27.
Yes.
Je, unalipa ushuru?
I pay, yes.
You pay taxes?
Yes.
Okay, asante.
Nitakuuliza maswali chache tu.
Yes.
Wakati hii program ilianza, nani ndiye alikuwa governor hiyo wakati?
Wakati program ilianza alikuwa Mr. Jackson Mandago.
Umesema ulipa Meshack Rono 9000 ya interview.
Yes.
Uliweza kumpa.
Yes, cash.
Unafahamu kama hiyo interview ilikuwa genuine?
I can't say so because naamini ya kwamba kama hiyo vitu ingekuwa genuine mtoto wangu angekuwa Kenya sahi.
I have an objection to the line of interview questioning really.
Yes.
What is it, unless and it was without either genuine or not, never arose.
Not on record, not on record.
Hii pesa ambayo mlikuwa mnalipa kwa hiyo Uasin Gishu, umesema inaitwa aje?
Uasin Gishu Overseas Education Trust.
Okay, nani aliwaelezea mlipe huko?
Meshack Rono.
Na pia umeulizwa kuhusu scholarship kama ilikuwa kwa hiyo advert notice hiyo. Hii program ulielezewa ina work inafanyika, itakuwa ina operate aje?
Hiyo program katika ile hali nimeweza kuifuatilia ama vile nimeweza kuiengage directly. Baada hiyo ilikuwa kwamba unajilipia school fees. Lakini kulikuwa na kama utapeli ndani juu sababu kwa barua ile yenye ya kwamba mtoto aliweza kupata iliandikwa kwamba scholarship. Hiyo barua ya
Nataka uelewe swali yangu.
No, Your Honor, the letter doesn't have anything on scholarship. This is just an acceptance letter.
You know, I'm doing my examination on the issue of scholarship, which he asked the witness.
iko ndani.
Yes. Unasema advertisement haikuwa imeelezea scholarship.
Correct.
Mlielezwa mtakuwa mnalipa pesa vipi? Hiyo ndio swali nauliza.
Tulikuwa tumeambiwa kwamba ile pesa yote yenye tuliambiwa tunalipa cash through that account, na pesa yote that I was supposed to pay ilikuwa 1,281,000. So I paid 1,277,000. The only remaining amount ambayo sikuweza kulipa ni pesa ya COVID, ilikuwa shilingi 5,000.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo unaelezea koti ni wazazi mlikuwa mnalipa hii pesa.
Correct.
Mlielezwa mlipe hiyo pesa.
Yes.
Okay.
Unaweza jua signatories wa hiyo trust fund yenye ulikuwa umeulizwa?
Yes, according to the deed ambayo niliweza kuaccess through KCB ama through court order, ilikuwa signatories wa Meshack Rono, somebody Maritim.
Are you okay with that?
No, it never arose. In fact, I'm asking the court whether
Okay.
Your Honor, it arose.
anybody has got any signatories. I was asking many.
He asked on the issue of the signatories, Your Honor.
No, I asked specifically whether anyone you deposit money in your personal account. And I repeated that question so many times, if I remember. So for any signatory to arise, I think that is a new question. And unless my learned friend wants to make an application to recall the witness and start afresh.
No, Your Honor, I believe counsel asked on the issue of signatories when he was asking on whether he paid money directly to Meshack Rono.
No, I never.
And that's why I'm coming up on that. Maybe the court can give us direction later on.
The issue of the trust is not on record. The issue of trust is not on record, I'm sure of that.
I think if I may clarify, it is actually the witness who talked about signatories, but counsel was specific on whether the money was paid to first or second accused person's account.
Kuna wakati walikuja kuuliza kuhusu trust fund?
So it's not on record, right?
Okay, stand directed, Your Honor, if it is not on record. That will be all for this witness.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay.
Your Honor, that is the only witness we were able to avail today. The investigating officer, Your Honor, had bonded 4 witnesses. However, one of the witnesses explained to him that he was attending a burial. We have a copy of the burial permit. Your Honor, the other witness is a lawyer by profession, and we also informed him that he was attending to a matter in Eldoret today. He kindly requested that he be rescheduled to tomorrow so that he can be able to come and testify. And finally, the third witness, Your Honor, informed the I that she's attending to a sick child. She'll therefore not be able to attend court today. For those reasons, Your Honor, I kindly pray that the matter be adjourned to tomorrow. Possibly we might be having 4 or 5 witnesses to proceed tomorrow, Your Honor.
Get your view.
I do not have serious objection, but my concern is now it appears that we will be taking advantage of the day-to-day hearing of the case, not to make steps, Your Honor, because I am a bit challenged that if I am to oppose this adjournment, I know the matter is coming up for hearing. So my plea to court and to the prosecution is that we make maximum use of the days 10, Your Honor. So tomorrow, I believe if he avails 5 witnesses, maybe on Thursday another 5, so that we take steps.
Your Honor, whereas I sympathize with the prosecution and the ability to procure witnesses, I believe that the main reason why you gave us 4 days the last time we were here in December was to ensure that this matter, being a matter of great public interest, proceeds to its logical conclusion within a reasonable time. So far, Your Honor, for the 2 days that we've been here, we've only had 3 witnesses. Ordinarily, we would have been able to have about 8 witnesses. Just to sound what my colleague has said, we would be very, very grateful if at least we're able to reach, at the very minimum, the remaining 8 witnesses for the next 2 days, so that we make a good progress, because I know getting dates, it's not very easy. It is rare to get 4 dates in a whole week, and considering that both counsels and the accused persons have some other things to do. So we do pray